Samira Sezian, raia wa Irani mwenye umri wa miaka 30 aliyefungwa kwa kumuua mmewe amenyongwa baada ya kutumikia kifungo cha miaka 10 jela. Samira alinyongwa katika gereza la Geseli Hassan katika mji wa Karaji, Tehran, kwa mujibu wa kundi la haki za binadamu la Irani IHR lenye makao yake Norway. Kunyongwa kwake kunazua wasiwasi ya kuongezeka kwa idadi ya watu walionyongwa nchini Irani mwaka huu, huku mamia ya watu wakihukumiwa kunyongwa hasa kwa makosa ya dawa za kulevya na mauaji. Wizara ya Sheria ilisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba Samira alimuua mmewe kwa kukusudia kwa kuchanganya sumu katika vinywaji vyake. Kulingana na ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, Samira aliolewa akiwa na umri mdogo, huku ripoti yake ikisema mahakama ilimshtaki kwa kumuua mmewe Januari 2014. Wakati huo Samira alikuwa na umri wa miaka 19 na alimuua mmewe kwa msaada wa mdogo wake wa kike aliyekuwa na umri wa miaka 14 na mtu mwingine. Mahakama ilisema katika taarifa kwa vyombo vya habari, familia ya marehemu ilishikilia hukumu ifanyike na pande hizo mbili zilishindwa kufikia mwafaka, na hatimaye uamuzi huo umetolewa baada ya jitihada nyingi kufanyika za kujaribu kupatanisha familia ambazo zinahusika na kesi hiyo. Samira alitolewa katika gereza la Veramil katika kijiji cha Kalachaki ili kusikiliza uamuzi wa mahakama, na mara baada ya mahakama kuamua kutoa adhabu ya kifo, Samira alikosa cha kujitetea na kubaki kimya juu ya adhabu hiyo ya kifo kutolewa kwake. Na hata hivyo, baada ya kurejeshwa gerezani bado hakuwa na nguvu za kutembea mwenyewe wala nguvu za kusimama hakuwa nazo kutokana na kuumizwa na adhabu hiyo iliyotolewa kwake na kubebwa katika kiti cha magurudumu, huku shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International likisema lilishtushwa na taarifa hiyo ya unyongaji wa kutisha. Nayo ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inasema imesikitishwa na mauaji hayo na kuitaka Irani kusitisha kutoa hukumu ya kifo. Kwa mujibu wa ripoti kutoka Irani, Samira alikamatwa baada ya mtu mmoja aitwaye Nima kuuawa katika nyumba moja katika jiji la Karaj Januari 15, 2014. Mwanaharakati wa haki za binadamu Exila Mustajil anasema Samira alihukumiwa kifo katika mahakama isiyo ya haki na isiyo na uwazi, ambapo alikuwa chini ya shinikizo la kukiri kosa. Mwanaharakati huyo wa haki za binadamu pia amesema mbali na juhudi za mashirika ya haki za binadamu na taasisi za kimataifa, serikali ya Iran ilichukua uamuzi wa kuchukua maisha yake. Samira pia alikuwa mhanga wa unyanyasaji wa nyumba na ndoa ya utotoni na mwathirika wa sheria za chuki dhidi ya wanawake. Vyombo vya habari vya ndani nchini Irani viliripoti familia yake marehemu ilisisitiza kuwa amri ya mahakama hiyo itekelezwe haraka iwezekanavyo. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yameibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa mauaji nchini Irani mwaka huu, huku takriban watu 115 wakiuawa mwezi Novemba pekee kulingana na Amnesty International. Kwa mujibu wa IHR, wanawake 18 sasa wamenyongwa nchini Irani mwaka huu akiwemo Samira. Irani iliwanyonga watu 582 mwaka 2022, lakini mwaka huu idadi inatarajiwa kuwa kubwa zaidi. Hii ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa na hata habari za michezo, na mimi ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotokea.